Jina langu naitwa Phineas Kanani. Phineas Kanani ni mwenyekiti wa kikundi cha wachimbaji wadogo kinaitwa Super Mabomba. Super Mabomba ni kikundi ambacho kimesajiliwa kihalali kabisa kutokana na sheria za usajili wa vikundi kwa taifa, lakini katika halmashauri yetu ya Ushetu. Kwanza kabisa niseme serikali big up. Kwa kweli imefanya kitu cha maana sana. Wananchi tunatembea kifua mbele kwa sababu tunaamini kwamba serikali yetu ni serikali inayotujali na ni serikali sikivu. Inatuongoza pale ambapo tunaonekana kwamba hatuwezi wenyewe kufanya. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine ambayo naweza nikamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa kipindi hiki cha miaka mitatu. Kwa kweli tunakwenda vizuri vizuri inavyotakiwa. Miaka mitatu ya Mama Samia, rais wetu mpendwa, tunaweza tukasema kwamba sisi kiukweli imetunufaisha sana, sababu ndani ya hiyo miaka mitatu ndio tuliopata leseni za eneo hili tulilopo, na ndani ya hiyo miaka mitatu ndipo tumepata usajili, lakini ndani ya hiyo miaka mitatu chochote utakachokiona kinachofanyika katika site hii ni ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia. Kwa hiyo kiukweli sisi kama Super Mabomba tunasema mama kaupiga mwingi. Ni mama ambaye tunamheshimu na ni mama ambaye anahangaika na kushughulika kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa kweli tunazidi kumwombea Mungu azidi kumpa maisha marefu. Kwa hiyo changamoto ya umeme kipindi kilichopita, kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu saa hizi umeme umetulia, wananchi wanafurahia umeme na sisi katika saiti yetu hii tunafurahia umeme, pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini ni kwamba umeme tayari tulishapata. Ni sehemu nyingine tena ambayo tunaweza kushukuru serikali ya mama yetu Samia kutokana na mikakati aliyoiweka ya kuweza kupata umeme katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo kimsingi umeme tumeupata, lakini ni kwa juhudi kubwa zilizofanywa na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwamba timu yake aliyoiweka Mheshimiwa Rais kwa kweli inapambana na imejipanga, na ndio sababu hata ya sisi kupata umeme. Namshukuru sana mkuu wa wilaya dada yetu Mboni, wakati tukiwa tunahangaika sana na swala la umeme, alitusaidia kwa sehemu kubwa sana kupata umeme katika site hii. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomtaja RMO ambayo ni afisa madini mkoa wa kimadini Kahama. Kwa kweli ni mpambanaji, ni mtu anayewajali wachimbaji wadogo wadogo, ni mtu anayejali watu wanaofanya kazi za uchimbaji katika eneo lake. Kwa upande mkubwa sana amechangia sisi kupata umeme katika site hii. Nakumbuka wakati fulani tulimshirikisha, hali ilikuwa ni ngumu namna ya kupata umeme, lakini alikwenda kifua mbele kuhakikisha kwamba umeme unapatikana katika site hii. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na timu ya wasaidizi wake aliyowaweka, wanafanya kazi kwa nguvu zote.
Jina langu naitwa Haishan. Asante sana kwa serikali wa Tanzania niruhusu kufanya kazi hapa. Pia shukrani sana Mama Samia, Rais Samia, Rais kwa nafasi hii kufanya kazi hapa, kuungana na Super Mabomba. Asante sana. Tunajitahidi kujenga urafiki Tanzania, pia jitahidi kujenga Tanzania.
Samia tena, Mitano tena. Samia tena, Mitano tena.
Pia kwa majina naitwa Simon Andrew Kantu, ni mine inspector, mkaguzi mkuu wa mgodi wa Mwime 2 Gold Mine. Tuko hapa tunaendesha kazi zetu hapa Mwime, na kwa kweli tunashukuru tunapata riziki, na napenda kuishukuru serikali hasa mama. Ndani ya miaka hii mitatu ya mama, kwa kweli sisi kama Mwime 2 tumeona manufaa makubwa sana ndani ya miaka hii mitatu ya mama. Kwanza wakati tunaanza kazi hapa tumefanya kazi kwa shida sana, tulikuwa hatuna miundombinu mizuri, umeme nini, lakini ukiangalia kwa sasa, mkiangalia hizi nguzo unazoona hapa zimekuja hapa, zimetoka mbali sana. Hii yote ni jitihada ya mama. Tumeletewa umeme hapa, hatujui hata serikali imetumia gharama ya shilingi ngapi, lakini tuna umeme hapa umetusaidia miundombinu. Sasa hivi tunafanya kazi zetu kiurahisi. Kwa kweli Tukiangalia hii miaka 3 ya mama, yani kwa kweli sisi kwa kweli tunapenda mama na tunampa big up. Tumeona kazi yake kweli kama alivyoahidi wananchi kwamba yeye kalamu itafanya kazi na sisi tutaona vitendo. Kweli tumeona vitendo vyake sio haba. Kwa hiyo sisi kama wachimbaji kwa kweli tuko tayari kumsupport bega kwa bega kwa kazi anayoifanya na jitihada. Ameturahisishia mambo mengi, huwezi ukaeleza kimoja baada ya kingine, ni vitu vingi ndani ya miaka 3 ambavyo tumeona vinatupa manufaa makubwa sisi kama wachimbaji.
Kwa jina naitwa Ernest Shemdoe. Mimi ni mwenyekiti wa mgodi Mwimetu Gold Mine. Kiuhalisia ni kweli kama ambavyo tupo hapa sasa sisi kama mgodi, kwanza tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan na timu yake, lakini zaidi sana tunashukuru ofisi ya madini ya kimkoa ya Kahama ambayo kiuhalisia kutokana na uongozi bora wa Mama Samia na kuweka safu yake ambao mpaka sasa tunaendelea nao, hatujawahi kuona upungufu wowote juu ya mahusiano sisi na ofisi yetu ya madini. Lakini tunashukuru sana kwa sababu watu walioweka ni watu makini, na sisi tunamwahidi kwamba 2025 tutampa kura za ndio, ili kwamba hata pale ambapo bado hajatimiza lakini iko kwenye mwendelezo wa azma yake, basi aweze kutimiza malengo yake, na sisi tuifurahie sekta hii ya madini. Lakini mwisho wa siku kila mtu aje kuwa na maisha mazuri, afurahie na tasnia hii ya madini.
Kia sisi wachimbaji, naamini kumbe serikali inatuona. Mimi nitangulize shukrani kwa serikali hii ya awamu ya sita. Natoa shukrani sana kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi ni moja ya familia yake, sababu yeye ndio mlezi wa kila kitu. Kwa tunaamini mafanikio haya yanatokana na yeye. Kusema kweli, tangia awamu ya sita hii, rais wa awamu ya sita hii kuchukua hii nchi, wachimbaji tuna amani kama zote. Na kwa sababu mwanzo madini haya yalikuwa kama haramu, tulikuwa tunafanya kazi ya uchimbaji lakini yalikuwa kama haramu. Lakini bahati nzuri serikali ya awamu ya sita imetuboreshea mahali pa kuuzia madini haya, ili mradi tufuate utaratibu. Kwa mfano sisi hapa Mwime soko liko tu hata kilomita 1 ni mbali. Tunavuna madini hapa tunaenda kuuza pale kwa utaratibu laini kabisa na bei ainishi zimeainishwa na serikali. Hamna hata haja ya kuelewana bei, ni kufika tu unakuta bei soko ya leo bei gani. Tunauza, tunalipa mazuhuri ya serikali, tunaendelea na majukumu yetu. Lakini tukiachilia hilo soko, sisi wachimbaji mwanzo tulikuwa tunachimba kwa kukimbia kimbia, hata kama mtakuwa na leseni, lakini mara serikali inaamua kuweka wawekezaji bila hata kushirikishwa. Lakini sasa hivi hatujaliona hilo. Tukitaka kupata mwekezaji tuna bageni bei sisi na yeye. Serikali imekaa kando, tukishakubaliana ndo tunaifuata serikali, tunafuata utaratibu. Kwa mimi naamini mama yetu ametubeba sana kwenye swala la uchimbaji. Na uchimbaji huu umezalisha ajira za kila aina. Za kila aina. Yaani hapa kama mlivyoona, mmefika hapa mmeona kuna mama ntilie, hao wanaitwa wachimbaji. Lakini kuna mama wapiga ukwale wapo hapa wanaitwa wachimbaji. Lakini kuna wamama wameunda vikundi na mwisho wa siku walipewa nyenzo na serikali, nyenzo za kusaidia uchimbaji. Tuliletewa mashine kama tatu hapa kwa vikundi viwili tofauti. Tulipewa na watu wanaendelea kufanya kazi na wananufaika na msaada huo wa serikali.
Kwa jina naitwa Asha Hassan Msangi, jina maarufu Mama Nakia. Mimi ni mchimbaji mdogo mdogo, niko Kahama mjini, ambaye kama mama nimeanza uchimbaji sasa hivi nina miaka kama 5 hivi tangu nianze. Kwa hiyo katika uongozi wa Mama Samia kweli tunafurahia. Mimi naomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, na mwaka 2025 tunaomba kina mama tumchague kwa kishindo, pia wakina baba Maana mama kweli kazi anaweza na ametusaidia sana katika uchimbaji. Kulikuwa kipindi ilikuwa watu wanakimbizwa kimbizwa, lakini sasa hivi tumetulia, mpaka sisi kikundi cha Manda cha kina mama tumejenga fesi, tunafanya kazi kwa uhuru kabisa. Sasa ninachoomba Mama Samia, pamoja na hayo kajitahidi, tunafanya kazi kwa uzuri, lakini vitendea kazi ndio viko duni. Kama ikiwezekana basi tusaidiwe vitendea kazi ili wakina mama tusonge mbele. Ingawa ameshaanza kusaidia wamama wengine, lakini kwenye kikundi chetu cha Manda bado haijatufikia. Na katika kupewa leseni, kwa kweli sasa hivi Mama Samia yuko vizuri. Leseni tunapata, kila mmoja anayehitaji leseni anapata leseni. Na nashukuru uongozi wa Kahama, uongozi wa madini. Kwa kweli ukienda madini pale viongozi wao ni watu wazuri sana. RMO anakusikiliza, kila mtumishi ukifika madini unasikilizwa, unataka nini? Nataka hiki, nataka hiki, labda naomba kitalu. Sasa hiyo anatoa mtu, unaenda kupimiwa, unakabidhiwa. Kwa kweli mimi tuna kikundi cha Manda tuna leseni tu za kutosha, na bado nyingine bado tunatakiwa tuzilipie.
Kwa majina ninaitwa Yuda Runyerula Majonjo, mwenyekiti wa wachimbaji Mwabomba. Kwanza nitangulie tu kusema kwamba namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia kwa kutujali sisi wachimbaji wadogo wadogo nchi nzima, kutupatia maleseni. Mpaka sasa tunachimba kwa uhuru. Tukiangalia hapo nyuma kulikuwa na migogoro mingi ya wawekezaji, lakini Mheshimiwa Dr. Samia ameipunguza. Hilo ni jambo la kumshukuru sana. Lakini tu nipende kusema kwamba miaka mitatu ya Rais Samia, wachimbaji wadogo wadogo tumenufaika. Maeneo mengine yaliyokuwa yamezuiliwa yameachiwa kwa wachimbaji, ikiwemo na Mwabomba hii ambayo imekaa muda mrefu sana ikiwa na migogoro, lakini kwa sasa tuko vizuri, kila mmoja anafanya kazi yake kwa uhuru.
Majina naitwa Dogo Mheziwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ilindi panapopatikana machimbo ya Mwime ya Ilindi. Kwa miaka mitatu, cha kumwambia mama ni kuendelea kumpongeza tu, kwa sababu tayari kwenye wizara ile kama anayoisimamia waziri wa madini na nini Anthony Mavunde, naona tunanufaika sana kwenye mtaa wa Ilindi. Ukiangalia mama kila kitu ametuwezesha kwenye huu mtaa, na kwa ujumla wa Tanzania nzima nadhani mama amesimamia vizuri. Kwa hiyo tuomba aendelee tu kututhamini wachimbaji, na sisi hao wadau wanaowapatia leseni tayari wamekuwa wakishirikiana vizuri na wananchi kwa ujumla, hamna manyanyaso yoyote wenye leseni zao, utaratibu wote wanaofuata, wala hawagombani sasa hivi na wananchi. Mimi kupitia serikali yangu ya mtaa na wananchi wangu hapa Ilindi, mbona mama amepata zote tukula hapa, hamna pingamizi yoyote, hata huko juu wampe mama tu, hamna kingine. Unataka nini? Mama amefanya kila kitu. Tunamwamini tena miaka mitano apate mama. Kwa kupitia serikali yangu ya mtaa wa Ilindi hapa na wananchi wangu, tunamwahidi kwa sababu ametubeba vizuri, hatuna malalamiko yoyote, mama ametuthamini, hakuna gogoro yoyote, maendeleo yameonekana. Yaani kama hapa mimi siwezi kuzungumza zaidi ya milioni 200 hapa na kitu nimepewa, nijengewa hapa madarasa ya sekondari na ya msingi.
Mimi kwa majina naitwa Laiza Mayon, ni manager katika mgodi huu wa Shibalanga Gold Mine. Cha kwanza tunamshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu sekta hii ya madini ametupa kipaumbele sana sisi wachimbaji wadogo. Pamoja na kipaumbele aliyotupa, na sisi tumejitahidi kuitumia vyema. Kwa hiyo changamoto tulizokuwa nazo huko nyuma kwa sasa zimepungua. Lakini pia kupitia ofisi ya madini ya Nyang'hwale imetusaidia na kutupa maelekezo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo zile changamoto walau kidogo zimepungua. Tunafanya kazi, tunazalisha kitu kinachozalishwa, tunakata mrabaha za serikali zinaingia serikalini, zile zinazobaki na sisi zinatufanya tuendelee kujikimu na mahitaji yetu ya shughuli za hapa, shughuli mbalimbali za kimgodi. Hali ya sasa na nyuma ni tofauti sana, tena ni tofauti pakubwa sana, kwa sababu sisi wachimbaji wadogo kipindi cha nyuma ikitokea hali tu kidogo kuna neema fulani, Unashangaa watu wanaibuka na kuambiwa nyinyi ondokeni. Lakini kwa awamu ya mama sasa hivi kwa kweli tunafanya kazi kwa amani na kwa uhuru zaidi, kwa kuzingatia zile sheria ambazo tumeelekezwa na ofisi ya madini. Kwa hiyo kuna unafuu mkubwa sana kwa awamu hii ya mama, kwa sababu sisi wachimbaji wadogo tumepewa kipaumbele lakini pia tunathaminiwa kwa asilimia kubwa. Hata una jambo fulani ukiomba au ukitoa taarifa ni rahisi kusikilizwa kwa ukaribu.
Jamani, mimi kwa jina naitwa Nkwiwa Ngereja Muhoja, mzaliwa wa Kwimba, mwenyeji Busurwa Ngiri kwa makazi yangu, kata Bulyanhulu. Sisi kwa uchimbaji wetu, kwa rais yetu Samia tunamshukuru sana kwa kazi zetu zinaenda vizuri. Wenye mashamba anatusimamia, tunalipa kama kawaida, hamna hata kikwazo. Na ulinzi ametuletea, hela zetu tunapokea kwa amani. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sisi wachimbaji wadogo wadogo kwenye mashamba yetu utupe kipaumbele na sisi tupate maleseni, kodi tutalipa kama kawaida, kama walipolipa wengine. Na wahimiza na wachimbaji wenzetu tulipe kodi, kwa sababu rais anatusimamia vizuri. Zamani tulikuwa tunafukuzwa tu kama mbwa. Mimi nimeanza kuchimba mwaka 80, tulikuwa tunafukuzwa kweli kweli, hamna amani. Sasa hivi tunachimba na amani, unachimba unalindwa, kwenye kuchukua mali yako unalindwa, ni vizuri tu. Tunamwahidi mama tutampa kula vizuri kulingana na kazi aliyoifanya kwa miaka 3 nzuri, na miaka 5 hii tunaomba apite ashinde kwa kishindo.
Mimi kwa jina ninaitwa Solomon Mabati, ni mchimbaji katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia makao makuu yangu yako mkoa wa Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ndugu zangu, yako mafanikio mengi ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeshuhudia maendeleo makubwa yanapatikana kwa wachimbaji. Kwanza, na ni vizuri tukafahamu kwamba mabadiliko makubwa kwa wachimbaji wadogo hawa wazawa wa Tanzania yamepatikana kwenye nchi yetu katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano, kuanzia kwenye kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Hapa ndipo mabadiliko makubwa yalipoanza kutokea chini ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na baada ya Mungu kumchukua hayati Dr. Magufuli, wachimbaji walio wengi wa Tanzania, hawa wachimbaji wenzetu wadogo, tangu msiba ulipotangazwa, walikuwa wanaona katika maisha yao kama ni giza kubwa limetanda mbele, kwa sababu wengi walifikiri ni namna gani watafanya katika hatua ambayo walikuwa wameshapiga. Walidhani Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli, Mungu alipomchukua, maisha yao ya kiuchimbaji walifikiri yamefika mwisho. Na hapo ndipo ninataka nizungumze vitu ambavyo vinasababisha wachimbaji wadogo wa Tanzania wanamkubali Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa 100% kwa sasa. Mambo ambayo walifikiria katika kipindi kile cha msiba, walifikiri baada ya msiba kuisha, maeneo yote waliokuwa wanachimba hawa wachimbaji wadogo wa Tanzania kwamba wangeweza kunyang'anywa, hali karejea ile ya zamani ambayo wachimbaji walikuwa wanaitwa wachimbaji haramu, lakini baadaye wakawa majina yao yamebadilishwa kutoka kwenye uchimbaji haramu na wameenda kuwa uchimbaji, walikuwa wameitwa wachimbaji wadogo. Lakini nataka nionyeshe katika kipindi cha miaka mitatu namna ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kuweka faraja kubwa kwenye mioyo ya wachimbaji wadogo wa Tanzania na kuweza kumkubali kwa 100% kuliko jinsi ilivyokuwa imetarajiwa mwanzoni. Ukiangalia kutoka katika kipindi cha mwaka 2005 hadi mwaka 2021, takribani miaka 16, tora moja ya dhahabu Ilikuwa kati ya shilingi 800,000 hadi shilingi 1,200,000. Maana yake kulikuwa na ongezeko la bei la 50%. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, dhahabu imepanda toka mwaka 2022 hadi mwaka 2024 kutoka tola moja ya dhahabu shilingi 1,200,000 hadi kufika 2,400,000. Ongezeko la 100% katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita. Hii haijawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa hapa ni lazima wachimbaji wamkubali Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo yamefanyika ya kubadilisha maisha yao. Maana yake ni kwamba katika kipindi cha miaka 16 ya mwaka 2005 hadi mwaka 2021, dhahabu ambayo ulikuwa unaweza kuuza shilingi milioni 100, kwa sasa hivi unauza shilingi milioni 200. Dhahabu ambayo ungeliuza milioni 500, sasa hivi unauza kwa bilioni 1. Imepanda 100%. Kuwa na viongozi wa namna hii ambao wanafikiria kwamba pale ambapo hazina ilipo Watanzania waende waipate ili waweze kunufaika na kujenga maisha yao. Ndiyo maana Watanzania hawa wachimbaji wanaguswa, wanatuambia sisi viongozi wao wachimbaji kwamba hapa Mheshimiwa Samia kwa namna yoyote lazima apate mitano tena, kwa sababu katika kipindi chake tumeendelea kurelax kiasi kikubwa, tumefanya kazi bila bughudha yoyote na ulinzi unazidi kuimarishwa katika migodi yetu. Hatuoni mara kwa mara, hatuoni matukio yanayoonyesha kuna uvamizi unafanyika kwa wachimbaji. Hatuoni uvunjifu wa amani katika maeneo haya ya migodi. Kwa hiyo ni namna gani serikali ya awamu ya sita imeendelea kuiweka nchi yetu katika hali ya utulivu, na kila mchimbaji anaondoka kwenda kufanya kazi katika hali ya utulivu kwa masaa yote 24 anayoweza kufanya kazi kwenye migodi. Kwa mtu wa namna hii, kiongozi wa namna hii, wachimbaji wanaachaje kumpigia kura? Wachimbaji wanaposema Mheshimiwa Samia mitano tena, sio kwamba wanamaanisha wanamfagilia, isipokuwa wanamaanisha wanataka kufanya kama kumpa fadhila kwa kile kitu ambacho amewatendea katika kipindi cha miaka mitatu. Haya ni mafanikio makubwa ambayo wachimbaji wanayapata.
Samia tena, Mitano tena. Samia tena, Mitano tena.